Unakuta ghafla kiganja chako kinakuwa kinawasha, hiyo ni kiganja cha kushoto au kiganja cha kulia, basi ujue kwamba ni ulimwengu unataka kuwasiliana na wewe au kuna jambo ambalo unataka ukupe ishara kwa kupitia viganja vyako kuwasha. Leo nitakuelekeza namna gani ukiona kiganja chako cha kulia kina kuwasha basi inamaanisha nini au ni ishara gani, na ukiona kiganja chako cha kushoto pia kinawasha basi ujue ni ishara gani na uweze kufanya nini wakati huo kiganja chako kinapowasha ili uweze kupokea hicho ambacho unaonyeshwa au uweze kujiepusha na hicho ambacho unaonyeshwa kwa kupitia ishara hiyo ya kiganja chako kuwasha. Hello, habari, karibuni tena. Kama ni mgeni, usisahau kufollow, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya kwenye akaunti hii. Sasa mtu unapokuwa unaona kiganja chako kinawasha, hiyo ni ishara ulimwengu unajaribu kukuonyesha au ni mawasiliano ambayo inajaribu kukuletea kwamba unapoona kiganja chako kinakuwa kinawasha. Na hapa nitaanza kwa kiganja cha mkono wa kulia. Kwa mara kwa mara unaona kiganja chako kinakuwa kinawasha, mara ghafla tu kinakuwasha. Unakuta siku nzima siku hiyo kiganja chako kinakuwa kinawasha cha mkono wa kulia, basi jua kabisa kwamba uko tayari au unakaribia kupokea pesa. Na kama sio pesa tu, sio kwenye upande wa pesa tu kwamba ndo utapokea pesa, ila pia kupokea mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Yaani masuala yote yanahusiana na pesa, mafanikio makubwa, ni biashara unafanya, basi jua utapokea pesa nyingi kwa kupitia biashara. Kama kuna jambo ulikuwa umelianza, basi jua jambo hilo litatimia. Kama ni kazi ulikuwa umeomba, basi jua kazi hiyo utaipata. Kama ni biashara ulikuwa unataka kuanza, basi jua ila ya mtaji utaipata. Kama ulikuwa umecheza bahati nasibu, basi jua pia bahati nasibu ya leo una uwezo mkubwa sana wa kuishinda bahati nasibu hiyo utakapokuwa umeona kiganja chako cha kulia kinakuwa kinawasha. Na pia mwishoni nitakueleza namna gani uweze kufanya ili ishara hizi utakapoziona kweli muujiza uweze kutokea kwenye maisha yako. Ufanyeje ili hizo pesa uweze kuzipata kweli. Maana unaweza kushangaa unawashwa kiganja hicho na bado usipokee kitu chochote. Sasa nitakueleza namna gani unaweza kuilinda ishara hiyo iweze kweli kudhihirika kwenye maisha yako, iweze kweli kutokea kwenye maisha yako. Maana watu wengi kunakuta kuna vitu vinafanya wao wasishindwe kufikia ni yale mafanikio, au kiganja kinawasha na bado usiweze kuona kitu chochote wala pesa ukaipata kwenye maisha yako. Kumbe unakuta kuna kitu kinakuwa kinazuia yale mafanikio kukufikia. Mwili wako, nyota yako ikiwa haiko vizuri, basi jua utawashwa na mkono na bado hutaona pesa, hutaona kitu chochote kizuri kikija kwenye maisha yako, sababu yale mafanikio yanakuwa hayakufikii kwa sababu mwili wako unakuwa sio msafi, nyota yako haiko vizuri. Ila kiganja chako cha kulia kikiwasha kinamaanisha kwamba utapokea pesa nyingi, utapata mafanikio makubwa. Kiganja cha kushoto. Kiganja cha kushoto ukiona kinakuwasha mara kwa mara au ghafla tu kinakuwasha, basi jua kuna dalili kubwa sana au unaonyeshwa ishara kubwa sana na ulimwengu unajaribu kuwasiliana na wewe kukwambia kwamba kuna pesa nyingi sana unakaribia kuzipoteza. Kama sio kwa kutapeliwa utaibiwa, kama sio kwa kuibiwa basi unakaribia kupata hasara kubwa sana, iwe ni kwenye kazi zako au kwenye biashara yako. Mambo yatakuharibikia. Mipango yako haitotimia. Yaani unapoona kiganja chako cha mkono wa kushoto kinawasha, basi andaa akili yako kisaikolojia kwamba kuna jambo ambalo sio zuri kuhusiana na pesa litakwenda kukutokea. Kuhusiana na biashara yako au kazi yako, mambo yote yanayohusiana na pesa yataenda kuwa sio mazuri kwenye maisha yako. Na je, ufanye nini ili kuweza kujilinda ishara hiyo isiweze kutokeza kwenye maisha yako? Pia nitakuelekeza hapa. Unaweza kiganja cha kushoto kikakuwasha, na pia kuna namna unaweza kufanya ili kujiepusha na ishara hiyo inayokuonyesha kwamba mambo yako yatakuwa vizuri, ukaenda kinyume nayo na ukaishinda nguvu hiyo ambayo inataka kukufanya wewe uanguke. Utaishinda kwa namna nitakayokuelekeza hapa. Wewe ambaye utaona kiganja chako cha kulia kinawasha, pia nimesema nitakuelekeza namna gani utafanya ili kweli mambo hayo yatimie. Na kwa wewe ambaye mambo yako umeona hayatakuwa mazuri, pia utafanyaje ili kitu hicho kisiweze kukutokea kwenye maisha yako. Kwanza kabisa, mtu unapoona kiganja chako kimewasha, kiwe kiganja cha mkono wa kulia au wa kushoto, cha kwanza kabisa inabidi iwe siri yako.
Sio unaenda kumtangazia kila mtu, jamaa, au sio kutangaza. Unaweza kuwa uko na watu unaanza kuambia, kiganja changu cha kulia jamani kinawasha, nitapata hela leo, nitapata pesa leo. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Unapona kiganja chako cha mkono wa kulia kimewasha, hiyo ni siri yako kwamba mkono wangu umewasha, nitaenda kupokea mafanikio, nitaenda kupokea pesa. Nyamaza kimya mpaka kule uone umezipata zile pesa au mafanikio umeyaona, ndipo utaanza kutangaza au utawaambia watu kwamba nimepata hii pesa lakini mkono ulikuwa unaniwasha. Lakini usianze kwa kusema tu wakati kabla hujaipata hiyo pesa yenyewe. Namna ya kwanza ambayo unaweza sasa ukailinda ishara hiyo na kweli ukapata hizo pesa ni kwa kuchukua, yani unapoona mkono ule unakuwasha, utabidi utafute kijiti cha mti mkavu, yani mti ambao umekauka. Usiukune ule mkono wako kwa kupitia mkono mwingine. Utachukua kijiti kile ndio utatumia kwa kama unakuna ule mkono wako unaokuwasha, huku ukiwa unanuia kwamba kama kweli ulimwengu unanipa ishara nitapata mafanikio, nitapata pesa, basi na nizipate kweli. Ukiwa na imani utakuna ule kile kiganja chako na utaendelea kunyamaza kimya bila kutangaza kwa mtu yoyote. Pia kitu kingine ambacho unaweza kukifanya, unaweza kunawia na maji ya chumvi. Pia unaweza kunawia kwa maji ya mdalasini. Utanawa ile mikono yako ukiwa unanuia kwamba kama kweli nguvu ya ulimwengu imenionyesha ishara kwamba nitapata mambo mazuri, nitapata pesa, nitapata mafanikio kwa ishara hii ya kiganja changu cha mkono wa kulia kuwasha, basi na nivipate kweli. Utanawa ukiwa na imani na utanyamaza kimya mpaka mambo yatakapokuwa mazuri kweli, ndipo utaweza kuwaambia watu kwamba hicho kwa kilicho kutokea. Na wewe pia kiganja chako cha mkono wa kushoto kimewasha, pia utafanya hivyo hivyo. Utakikuna kwa kupitia kijiti kikavu huku ukinuia kwamba ninanuia nisiweze kupoteza pesa zangu, hii ishara iishie kuwa ishara tu na wala isijidhihirishe kwenye maisha yangu. Pia na utanawa mikono yako kwa maji ya chumvi ukinuia kwamba hii pesa zako zisije zikapotea kweli, usije mambo mabaya yakakupata kweli. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni.